Kama ambavyo mimi nimekueleza, mimi nina juisi yangu hapa. Umenielewa bwana, nzuri kabisa ya asili na inasaidia mambo mengi sana mwilini. Kwa hiyo na wewe kwako pia ukiwa unafanya hivyo basi inakuwa kinyamwezi sana, unakuwa umetisha vizuri kabisa. Kuwa OG, kutumia vitu vya asili ndio kitu ambacho inataka na mwili wa binadamu ndio unatamani kupata hivyo vitu ili uendelee kuwa imara zaidi. Namsikia Waitoni the Ambassador baby kwa mbali. The Throne. One more time, ladies and gentlemen, YT, Y, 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 Y.
Ngine najiuliza time uko na nani?
Hey.
Mimi nawaza kinachochanganya napolala julikani, ananiumiza ama nipige vinubi nimwimbie ili naye apande thamani, ama nitoke hadharani nimlilie, huenda siku nkamshinda shetani.
Hey, hey.
Ingelikuwa mapenzi ni uganga zamani, ningeshamroga, ila na data na yeye kanichanganya kazi na vuruga.
Sema now.
Ingelikuwa mapenzi ni uganga zamani, ningeshamroga, ila na data na yeye kanichanganya kazi na vuruga.
Kazi.
Ah, tatizo so mimi, wivu wangu, naumia mwenyewe, nampenda lakini siyo fungu langu, nalia mwenyewe.
Nani? We.
Tatizo so mimi, wivu wangu, naumia mwenyewe, nampenda lakini siyo fungu langu, nalia mwenyewe.
Uh-huh. Woo!
Iswetonde ambassador baby, sebwa sebwa.
Let's go.
Wahenga walisema chanda chema vishwa pete, sinifanye nteseke, vile moyo wangu upo kwake tokea zamani, naye niruhusu niuweke.
Ndio.
Mimi naomba ukikutana na yeye, kama vipi mwambie, abila penzi lake yeye sijiwezi, mwambie pige vinubi ni mwimbie, ili naye apande thamani, ama nitoke hadharani nimlilie, huenda siku nkamshinda shetani.
Ndio. Hey.
Ingelikuwa mapenzi ni uganga zamani, ningeshamroga, ila na data na yeye kanichanganya.
Kazi na vuruga. Tatizo so mimi, wivu wangu.
Wivu wangu.
Nampenda lakini
Sing it for me baby.
noma sana, noma sana. Waitoni, karibu sana. Nafikiri ni mara ya kwanza leo kuwepo Crown Media.
Kabisa, afu najisikia raha vipi
How do you feel, by the way? Oh yeah, hatari kabisa.
kabisa yani.
Noma sana, ninaziona comments nyingi sana pale YouTube, nyingi sana. Inawezekana watu umewakumbusha vitu vingi sana.
Bana.
Mimi nakutazama pale nyuma. Vizuri kabisa yani.
Bwana, kama niko Ulaya hivi.
Mtu akijiuliza katika yale maswali ambayo anajiuliza, Waitoni alikuwa wapi?
Oh, but fulani.
Nikiwawakilisha wale watu kama ulikuwa wapi mzee wangu?
Fine.
Mbona bado kabisa yani?
Fine. Unajua kuna muda katika maisha kuto kukubali matokeo haimaanishi kwamba inaweza kukusaidia wewe labda kupata haki yako.
Yeah.
Sometimes unaweza kucheza mechi labda mpira au vipi, ukafungwa refa kaeka penalti ambayo sio wewe, umesema mimi sikubaliani na matokeo, si ndivyo?
Exactly. Yeah, true. Yeah.
Itakachokusaidia wewe tu ni yule refari kufungiwa, lakini matokeo yatabaki vile vile.
Kwamba umefungwa.
Yeah, man. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye muda, kwa sababu kila mtu ana muda wake, mimi, wewe, yule, na kila mtu ana time yake. Mungu anaweza kukuandikia leo huyu, kesho yule. Kwa hiyo huenda this is your time man, kwa sababu unajua nimekaa kimya kwa ajili ya kuandalia watu vitu vizuri. Yeah, mimi napenda sana kufanya mziki mzuri kwa sababu watu ninapokuwa nawagea chakula kizuri ndo kama hivi. Naona tumetoka kuplay hapo wimbo ambao tokea 2016, lakini sidhani kama unaweza yani niwekee nyimbo yote ambayo unaweza kucompare nayo hiyo nyimbo ambayo imetoka.
Oh yeah. Manake miaka 10 nyuma, leo 2026.
Kwa hiyo mimi naamini bado tupo kwenye ushindani, na sasa hivi napenda mziki kwa sababu umekuwa na ushindani, watu wanaandika, watu wasanii wanafanya vizuri nini, unajua unakuwa unajisikia vizuri, raha.
Oh yeah.
Huu ni wakati wetu wa kufanya raha.
Oh yeah. Oh yeah.
Beka Title pia yuko hapa. Yaani miongoni mwa wasanii ambao wewe utaenda utarudi. Yaani naweza pia kuna watangazaji ambao walikuja kwenye tasnia afu wakapotea, alafu Beka Title yuko pale pale.
Oh no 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 no.
Yaani nakwambia hivi ni mtu ambaye mimi yani naingia kwenye tasnia namkuta na kuwa nakaribia na naondoka. Beka yuko pale pale. Hivi Beka yani ana level yake ambayo amefika, yani yuko kwenye comfort zone yake.
Makoras yale wewe. Wewe.
Beka, hongera sana kwa hilo ise.
Nashukuru sana, asante.
Kumaintain hapo.
So poa, so poa.
Hata poa ndugu yangu.
Sio mchezo.
Hivi ni nini hii?
Namshukuru Mungu kwanza, cha kwanza kumaintain vitu kama hivi kwa sababu tunahitaji mapumziko.
Hakika.
Binadamu lazima huwe unapumzika. Kwa hiyo mimi muda mwingi sana kama sina kazi huwa napumzika sana, huwa nalala, napumzika, kunywa maji mengi, mboga za majani nyingi.
Asili.
Mambo yanakuwa fresh kabisa.
Mboga za majani ni nyingi.
Yeah.
Upati wewe pressure like, hey, jamani sasa nataka labda nimetoa ngoma hii, nataka ngoma hii na yenyewe iweze kupita ngoma ambayo nimeitoa ama collab ambazo napewa. Kwa sababu unajua kama msanii kuwa na trending ni kitu kizuri.
Ndio.
Huenda labda sio bahati ama sio wakati wa kila mtu kupata nyimbo ambayo inafanya vizuri na ile trend. Lakini kwa Beka Title wewe kaka iko vipi?
Mimi sina shida.
Na kabisa.
Sina tatizo na mtu kwa sababu mimi ni God, kwa hiyo muda wote nipo all the time. Yani ukinikosa kwangu kwenye ngoma zangu utanikuta kwa mtu fulani.
Yani you must find Beka, yani
Yeah, truly.
Yeah.
kokote.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi vinaniuma sana ni ngoma moja ya Beka alafu haikuwahi kufanyikaga video, yani inanitesaga sana. Na nimetoka kuisikiliza jana, inaitwa Umaarufu. Moja kati ya nyimbo kali sana, ameeleza vitu vingi sana mule ndani. Yaani unajua kwamba mimi ni maarufu ndio, watu wananichora kwenye nini, sio washikaji zangu, mademu si mashoga zako, mawifi zako, uko wapi?
Yeah.
Lakini bana mapenzi yatabaki pale pale, mimi na wewe. Why haikutokega video? Nini kilikosekana pale?
Video ilitoka lakini kipindi kile nilikuwa niko na management.
Okay.
Wakati tulipotoa Baikoko na Shebi Love itakiwa itoke Umaarufu.
Okay.
Kwa baadaye matatizo yakatokea kidogo kwenye management. Kwa hiyo ikashindwa sasa, video ilikuwa ishashutiwa kabisa, director alikuwa ni Pablo kipindi kile alishuti na video ilikuwa iko tayari na nilishuti Zanzibar kwa gharama nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah. Na video ilikuwa kali sana.
Okay.
Sasa kutokana nilikuwa niko chini ya management, kuna mambo kidogo yalikuwa yameingiliana, sasa ikashindikana kipindi hiko ambacho nikagombana na management, ikabidi niwe solo mwenyewe. Kwa hiyo nikashindwa kuchukua video, lakini nawahakikishia mashabiki zangu inakuja video lyrics ya Umaarufu.
Okay. Oh yeah, basi vizuri.
Yeah.
Sasa wacha tu pay bill kidogo, tufute pumzi. Kuna mambo mengi yanatakiwa kuendelea, lakini Top C is in the building. Top C R top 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 top.
Asare.
Hey! Sijui unasema nini leo na sijui imekuwaje, lakini baraka za Mwenyezi Mungu.
Na kabisa.
Sisi bado tuko hapa. Hii ni Crown FM 92.1 straight up kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Traveler Bang ndo mimi hapa, Lesa City yuko hapa, DJ Shiki yuko pale, na wewe ambaye unatusikiliza na kutazama pia live kupitia YouTube channel. Relax, alafu tutarudi baada ya muda usio mrefu.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Brother nani Hyperman HK if I'm not mistaken.
HK. HK.
Unaelewa ni Zompa.
Ndio.
Unaelewa bana. Baba yetu yule kwenye upande wa hyping soma siara.
Huyo tena.
Kiukweli katuelekeza vitu vingi sana. Alafu nikaona kama hamkumaliza vizuri kwa namna moja ama nyingine, zikaja story mingi sana hapo katikati na nini na nini. Lakini design naonaga kama sijui inakuwaje, labda mimi huwa natazama tofauti. Mimi wanaona kama kuna mtu amekufanyia mema 10 afu akafanya baya moja, haina maana ya kumalizana kwa ubaya. Yaani naona kama mema yake 10 yana uzito zaidi kuliko baya moja.
Yana uzito. Inategemea na hilo baya mwenzangu. Ngoja tuambie waito alifanywaje.
Ilikuwaje zile story? Lakini kwa nini unahisi kwa wasanii wengi tunamaliza vibaya licha ya vitu vingi ambavyo watu wengi hao mnakuwa nao wanawafanyia? Kitu kidogo tu kinatokea mnaona huyu mtu huyu tamfanya vibaya huyu.
Noma.
Jamaa.
Ne.
Amna, kwanza kabisa HK ni mtu muhimu sana kwangu. Unajua mwanzo wa kukutana na HK, mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Hamisi. Mshikaji alikuwa anaimba, alikuwa anauza mitumba Karume. Mimi kipindi kile nasoma. Unaona nilikuwa sina yani financial, si ndivyo?
Okay.
Kwa hiyo mimi kuna mshikaji wetu fulani alikuwa anaitwa Tolu. Unaona yeye akatuchukua akatupeleka kwa HK, lengo mshikaji Hamisi atoe hela tukarekodi kwa sei.
Say record.
Kwa hiyo tulivyofika pale jamaa akatutengenezea biti nini fresh, tunaenda nyumbani tunafanya mazoezi. Lakini mshikaji wangu sasa alikopo kidogo kama hayuko vizuri kwenye kuimba. Kwa hiyo kila tukienda tunasumbuka. Mshikaji wangu akanibless, akaniambia Waitoni, rekodi wewe. Sijui umeelewa, ndo chanzo cha mimi sasa kuanza kusimamiwa na nani? Na HK. Sasa baada ya mimi kurekodi tayari nikamwambia sasa brother, mimi nimerekodi hii nyimbo lakini sijui naipeleka wapi. Unaona, nisaidie kwenda radio.
Ni ngoma gani ilikuwa?
Ilikuwa inaitwa no, ilikuwa inaitwa Roho Juu, nimerekodi na Mr Blue hivyo.
Masebele.
Unaona? Lakini ile nyimbo yangu ilipoteaga, sijui hata iko wapi. Kwa hiyo brother, tulivyoenda hatukuwahi kugombana, huwezi amini. Hatukuwahi, ila tu yani ilitokea misunderstanding. Unaona, kwa sababu kuna mdogo wake papa marehemu kwa anaitwa Boni, aliyekuwa meneja wake Rich Mavoko Rama. Mr tulikuwa tunamuita. Yeye akanambiaje, bwana Itoni, sikiliza. Tuongee na HK ili mradi kwamba mimi nikupeleke kwa mshikaji aende akakusimamie. Ni mshikaji fulani, sio tajiri, sio nini, lakini ana uwezo wa kukufikisha sehemu. Hapo tu nilikuwa nishatoa nyimbo yangu inaitwa Masebene. Ilipondwa sana redioni, kuna redio fulani waliponda, lakini siwezi kusema. Nikaambiwa nyimbo mbaya, nimeimba sio kama fulani na nini na nini hivyo. Unaona, nikaa nimekata tamaa. Nikatoa nyimbo zingine kama mbili. Kwa yule Boni alivyonichukua, tukaenda kwa HK, bwana dogo huyu ana talent, nataka tumsupport, unaona, tumfikishe sehemu, wewe unasemaje? Umeona? Na mimi wakati ule niko mdogo afu nilikuwa na kiu ya kutaka kufanyaje? Kufika sehemu.
Lengo ni tuonekane.
Sasa sijajua brother alipokeaje ile akatakaga milioni 10. Unaona, milioni 10. Male Boni akamwambia huyu dogo ni msanii wako bado, tumsupport. Akifika hivi vitu ni vitu vya kawaida, tusimkomoe kwa sababu bado hivyo na hivyo. Imeenda, imeenda. Lakini behind, yaani unajua sisi tulikuwa tunasimamiwa mimi pamoja na Snura. Sasa hivi Snura kaacha muziki.
Yeah, true.
Kwa hiyo kipindi tunafanya muziki na nini kulikuwa na fitna nyingi zinaendelea. Kwa hiyo mimi nisingependa kuzizungumza. Mimi yani nishafanywa vitu vingi, lakini HK kwangu mimi ni mtu mzuri. Kwa hiyo siwezi kuongea vitu ambavyo vishatokea back in the days kwa sababu haviwezi kurekebisha chochote kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi kwangu ni mtu mzuri, hatukuachana vibaya. Hata sasa hivi kusema nimpigie simu, nampigia.
Ndizo mpa.
Nampigia.
Master kabisa.
Yaani hata sasa hivi ukimpigia hapo atakwambia yeye kweli nilimfuata, lakini kuna muda nikamwambia bwana kaka, ni kweli nilikosea, nisamehe. Tulikaa nyumbani kwake kama saa mawili, akanambia tumemaliza.
Oh yeah.
Yeah, nilimfuata nikamwomba msamaha.
Kinyamwezi kabisa. Si ndio?
Yaani haikuisha hivyo.
Oh yeah.
That's good. Beka, mimi nataka tuzungumze matamasha sasa hivi yanakuja ya wasanii mbalimbali. Miaka 30 ya Bongo Flava, Bongo Flava na mengineo mengi sana ambayo yanakuja. Yeah. Ni kitu kizuri kwa sababu hapo nyuma kidogo kama ilikosekana na wasanii wakawa wanaandaa show zao ama wanaitwa na staffs nyingine kama hizo.
Usije kwa unasema kwamba usije kumwambia Beka awe anafanya muziki Somalia yani.
No, mimi nataka tu ni anaambia kuna kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika ili kuweza kuondoa lawama lawama, kwa sababu inafanyika lakini watu wengine wanakuwa wanaongea kwamba kuna hivi kuna hivi ambavyo havijaenda sawa. Kuna jambo gani ambalo linaweza likafanyika alafu yakawa yako vizuri?
Mi cha kwanza nachokiomba ni cha kwanza kitoke hapa pa Crown. Ifanyike zile show zile za maradio zile kama za zamani.
Okay.
Show ziwe nyingi. Ujue show zimekuwa adimu kidogo sasa hivi zinarudi rudi baada ya watu wa hip hop kuleta leta gubu hapa. Kidogo ndio show zinaleta.
Ah, tu hip hop wameleta gubu kumbe.
Wameleta gubu, wameleta complain, oh haiwezekani, haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru kwanza Azma.
Yeah.
Azma nafikiri ana mchango mkubwa sana.
Ah, tunasimponda okay.
Azma akasaidia, kuna vitu ambavyo sasa hivi vimetokea tokea kidogo. Hata mabrother wetu wa hip hop sasa hivi kidogo nao wanaonekana.
Wako, yeah. Sasa.
Kwa hiyo ningependa media, ushauri wangu kwamba matamasha yatokee kama ya zamani. Radio zote za Bongo ambazo zinafanya vizuri. Ukitoa Crown pia najua kuna radio nyingi.
Oh yeah.
Pia matamasha yaandaliwe ili hizi njaa njaa na lawama ziondoke. Hiyo matamasha yakiwa mengi kidogo njaa zinakuwa hamna.
Oh yeah.
Kabisa.
Watu wanapata riziki. Kwa hiyo safi.
Oh yeah.
Yeah.
We haikusumbui kupitia kwenye ile swala la Lesa.
Kwamba
Wewe haikutesa, haikusumbui kwa kuona kwamba kwa namna ambavyo umefanya kazi ya muziki huu wa Bongo Flava na kuna baadhi ya matamasha yanahitaji hao wasanii wa Bongo Flava, kujiona we haupo, wengine wapo. Kwako wewe binafsi, tuongee kibinadamu, sisi wanadamu tunajijua nafsi, kuna namna haikutesi, mbona kama na mimi pia nilihusika kwenye hii
Ndio.
Stahili.
safari.
Mimi hainitesi kwa sababu mimi Kwa naweza nikasema mfano labda Bongo Flava si ya miaka 30.
Yeah.
Mimi sio legendary.
Lakini tu kuwepo wakati mwingine tumechangia, yani ugali huu tumedonate watu wote.
Ndio Nyandu kalalamika juzi pia.
Oh yeah.
Nilimuona kuna kitu kimoja kalalamika kwamba bwana sio kama kalalamika kwa ubaya, ila kuna point kaongea, kwa sababu huwezi kumweka Mr Blue alafu ukamwacha Nyandu.
Yeah.
Kwa sababu Nyandu ndo alimbeba Mr Blue.
Okay.
And katika madogo wa Bongo wale, Nyandu ndo dogo wa kwanza kutoka Skendo, dogo wa Midu.
Dogo Amidu. Si ndio?
Dogo wa Midu mwaka 2000 mimi naangalia nini ile? Ana miaka 8, TID ndo MC anampandisha Dogo wa Midu jukwani. Kwa hiyo Dogo wa Midu atakiwa pia wawepo kwenye miaka 30 ya Bongo Flava.
Oh yeah.
Japokuwa hata mimi pia natakiwa niwepo kwa sababu miaka 30 ya Bongo Flava sio kwamba kina Juma Nature wale wazee wa zamani wote ndo wamefanya ile game limekuwa kubwa.
Wame.
Sahihi.
Okay, kwa mfano wasanii wote wasingetoka, wakina Mario, wakina Young Lunya wasingetoka wa sasa hivi, tungewaacha wao, muziki ungekuwa wapi? Usingekuwa muziki.
Singekuwa ngumu. Lazima tuwe na generation tofauti tofauti.
Lakini kwa okay, tunaweza tukagawana. Okay, sawa, miaka 30 yenu ya Bongo Flava basi 15 na sisi huku na nyinyi 30 tuchanganye, kwa sababu wote wamo kwenye mzunguko.
Yeah, kweli.
Top C yumo, Y Tony yumo kwenye hiyo miaka 30, wote wapo.
Yeah.
Ndio maana imekuwa Bongo Flava na miaka 30.
Yeah, true.
Kwa hiyo mnapokuwa labda mnajifanya labda mnajibagua au mnafanya hawa na hawa na hawa, kwa sababu siwezi kutoa sana lawama kwa sababu sijui mwendelezo unavyokuwa.
Kabisa.
Unaweza kushangaa baadaye mkapigiwa tena simu. Lakini mziki miaka 30 ya Bongo Flava, mimi ninachojua ni wasanii wote mpaka wa sasa hivi wote wamehusika kwenye hiyo miaka 30.
Kwenye hiyo safari.
Kwenye hiyo safari. Kwa hiyo walioandaa waangalie jinsi ya kubalance ili kusiwe na maneno maneno na lawama.
Sehemu zote.
Mimi sina lawama kwa sababu sisi wenyewe tuna show zetu za chimbo, kwa hiyo hatuna shida.
Na chaka tu chaka.
Tunapata pesa, tunamshukuru.
Ambazo wakati mwingine unaona watu wanazilalamikia sana ila hawajui kama zina manufaa makubwa sana.
Pesa ipo, pesa ipo. So sometimes sio kama zamani kwamba promoter atakufuata.
Oh yeah.
Kuna muda inabidi uende. Jua kuna sehemu wanahitaji burudani. Ukishakuwa mwanamuziki na una jina, Y Tony anajua ukishaenda sehemu kibao.
Yeah, true. Yeah.
Kwa hiyo kuna muda tunaenda sehemu wenyewe na tunapata pesa na tunarudi mjini. Kwa sababu pia
Oh yeah.
Safi kabisa.
tunawarahisishia na mapromota. Nitakapofika labda Geita, Wachato watanipigia, Wakatolo watanipigia, wa Mwanza watanipigia.
Yeah. Ushirombo pale kati, vipi pale Masumbwe?
Yeah, kwa hiyo wasanii pia wasanuke kwamba usikae tu kategemea mpaka nipigwe simu na Crown Media wameandaa tour yao su festival.
Yeah.
Hapana. Nenda front, kama show za Crown zitatokea utapigiwa simu.
Fanya majambo yako.
Yeah.
Oh yeah. Hivi ni natamani kujua kutoka kwa Top C, wakati una wakati wako uko kwenye prime time umefanya shows nyingi sana. Na katika vitu ambavyo vilikuwa vinatajwa, wewe na marehemu Sam Ukweli mmeitwa sehemu nyingi sana kutokana na ngoma zenu. Sam akiwa na ngoma yake Sina Raha, yes. Then wewe ukiwa na Ulofa. Zamani ilikuwa ina uwezekano wa kuwa na ngoma moja alafu ukapiga tour, ukapiga show, yani mpaka yani ngoma yako ni moja inafanya vizuri. Lakini sasa hivi imekuwa kama ni kipengele. Pia hata wasanii ukimuita anakwambia kuna msanii anaweza kutoa ngoma ikahit, lakini hata ukimuita kwenye show anakwambia hasa na ngoma moja, yani natamani niongeze na nyingine, niongeze na nyingine.
Halo. Nina ngoma moja.
Unadhani nini kimeleta hii? Wakati huo nyie zamani wewe Ulofa tu inakufanya unapokea hela nyingi, unapiga shows nyingi mpaka wewe mwenyewe unasema ya, lakini siku hizi mtu nipate 3 4 5 ili kwenye stage nichanganye changanye na nini.
Yeah, kwa sababu ya kitu kimoja.
Nini kimetokea hapa?
Wameufanya mziki kuwa rahisi, japokuwa sasa hivi uko na faida kubwa. Yaani unaandika kitu rahisi, unategemea beat tu ichezeshe watu, lakini message hamna.
Okay.
Zaidi utaandika nyimbo umetukana. Unajua sote wanaokuja club wengine ni wauni au masela au masista du. Wengine wanakuja pale tu kwa ajili ya starehe na wake zao, umeona. Kwa hiyo kuna mada afai kuzisikia. Kwa hiyo waliutengeneza mziki kuwa na pesa hichi kipindi sisi tumekaa kimya. Na lakini kitu kimoja tu kinakosekana, message. Unawapelekea watu nini? Mi kidogo naweza nikamgusagusa Mario labda na Mbosso. Napenda sana kusikiza nyimbo zao.
Okay.
Yeah, lakini pia nachagua.
Why?
Lakini pia unachagua.
Kwa nini?
Yeah, nachagua nyimbo gani na message na haja tukana, kwa sababu mimi nina watoto ujue pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo siwezi kukaa ndani kwangu na play mziki ambao watoto watasikia matusi. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho ukitizama saa hizi ukiwa mwazi kwenye muziki wa Bongo Flava unasema hichi kinanitesa, kinakuumiza sana? Yaani kisingekuwa hapa huenda tungekuwa mbali zaidi ya hapa tulipo. Yaani hivi vitakuwa vitoke hivi.
Yaani mabosi kubeba watu ambao wanaimba utumbo, hicho kitu kinanitesa kweli.
Maboss.
Wale ambao wanashikilia na muziki.
Wadau.
Yeah. Yaani unashikilia mtu kwa sababu una pesa tu unampandisha anapanda, Lakini ukiangalia alichokiimba hamna kitu, kwa sababu mziki ulivyo una njia tatu: burudani, umeona, message, alafu mtu apate kitu ambacho kitamshibisha.
Mm. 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 Elimu. Mm.
Kwamba mimi sina stress zangu,
Mm.
Yeah.
lakini kama nikisikiza mziki wako naona yes, jamaa kanigusa sehemu zote hizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo da, hii imenifariji.
Mm.
Yeah.
Kwa matajiri, mabosi waache kubeba watu ambao tayari
Yani wanakuja kuimba vitu havipo, yani wanatumia tu biti idunde basi, kwamba ni warushe rushe watu.
Alafu wanaobebwa wenyewe wajifanya wanaimba hao. Kumbe hawajui hata kuimba. Mimi nawaangaliaga.
wanaobebwa.
Ayo wanaobebwa jifanya ndo wako front ya nyuma bleach sima nini. Wanaimba na sana. Sisi tunanyamaza nasema.
Basi inaonekana basi hicho kitu Beka kwako yani kinakukera zaidi.
Mabosi wanapenda mambo ya swala ya kufagiliwa fagiliwa. Mimi siwezi kukufagilia tu bila mpango.
Yeah.
Eti nikufuate tu nikusifie sifie, mimi sina huo muda.
Yeah.
Umepoa.
Tufanye kazi tupate pesa.
Mm.
Eti kwamba ni umepoa, si nikufagilia, si mambo ya uchawa, si. Hapana, mimi nafanya kazi.
Maybe dunia sasa hivi ndio inataka hivyo.
Hapana, kwa baadhi ya watu. Yaani kuna wasanii ambao naweza nikasema hivyo, sio wasanii.
Mm.
Ila ni wafanya tu biashara ya muziki.
Okay.
Unajua game la Bongo amekwambia Top C hapa. Wasanii wote wale wasanii wote real wenyewe wakali. Siwezi kunaweza nikataja wote, sitaki kuwataja.
Mm. Yeah.
Hawafanyi vizuri. Ila wasanii wakali, wasanii wa kuungaunga ndo wako wengi.
Wale wakali.
Yeah.
So Bongo tuna wasanii wa kuungaunga ndio wanaofanya vizuri.
Yeah, kwa sababu wale si machawa wako karibu na mabosi sana, kuwasifia mabosi suti kali. Mimi sina huo muda. Muda sina. Mimi bora nimsifie Mungu, najua ndo ananipa pumzi, eti bosi sina ni
Yeah.
Bas.
hapana. Mwenyewe nikawa bosi muda wote.
Okay.
Kwa uhalisia ni kwamba wakali wao hawaonekani.
Yeah. Ndio hicho. Yaani bora nisifie Crown, najua nitapewa interview.
Mm-hmm.
Nitafanya ngoma zangu watu watasikia kuliko kumsifia eti mtu si hapo. Hiyo mbaya sana. Hiyo mabosi wajifunze, na nawaambia wadau, simamieni wasanii wanaofanya mziki mzuri wenye mauzui.
Mm.
Sio watu wanatukana tukana kwenye nyimbo wanawasimamia. Hiyo kitu kibaya.
Yeah.
Game linapotea.
Basi wanasema chenye ubaya ambacho kinaonekana kina tatizo kina mazuri yake pia. Katika namna ambayo nyinyi mmekaa kimya na game inafanyika, Y Tony ukirejea, yapi mazuri yanakufurahisha kwa sasa kwenye Bongo Flava, kwenye industry kiujumla?
Mimi kwa mimi hapa binafsi, yani nashindwa namna ya kuelezea yani watu wengine.
Mm.
Unajua kila mtu unajua katika dunia yuko na mazuri yake, yuko na mabaya yake.
No, but yeah, true.
Kila mtu yani hata ukisema kwamba hata hao wasanii, tunaona tumezungumzia hapa wasanii wa zamani wanafanya hiyo miaka ya 30.
Mm.
Mm.
Nao pia tumeona kuna sehemu wamekosea. Sijui umeelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ili tufike tunatakiwa turekebishe katika yale tunaona mapungufu ili tufanye vizuri zaidi.
Yeah, true.
Kwa hiyo mziki unatuhitaji watu wote tufanye vitu ambavyo watu watavipokea, ikiwemo message.
Mm.
Kila mtu, hata tunavyoona hata Ulaya, hata wapi,
Mm.
Mm-hmm.
sio wote ambao wanaweza kuwa wanaimba labda kile kitu yani kwamba ni message sana, sio umeelewa vizuri.
Yeah, true.
Kuna watu wengine wanaimba vitu vyao alafu fresh tu, yani wanapura, maisha yanaenda.
Mm.
Kwa hiyo alivyosema Brother Beka ni kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi hadi watoto wadogo wanasikiza mziki, kwa hiyo ni
Yeah.
Yeah, true.
kitu kizuri. Ila sasa wao wenyewe wakikaa, kila mtu yani keki kubwa, kila mtu wale anavyoweza, unajua
Kabisa.
Da, keki kubwa.
keki kubwa, kila mtu
Kila mtu kwa upande wake.
Basi ndio basi tuko kwenye upande wetu, tuko tunakula size Crown hapa. Kila mtu na upande wake.
Haya, DJ Tiki, kabla hujafanya jambo,
kikubwa
Hey, hey.
kuna kitu nimekumbuka kuhusiana na Y Tony.
yani kikubwa kufanya mziki mzuri tu.
Okay.
Tufanye mziki mzuri.
Watu watakupokea. Unajua unaposema labda Kataito bwana anaimba vitu vya ovyo, unajua
Eh.
wewe nakusaidia nini? Yani achana naye, usimsikilize. Kwa hiyo wewe fanya shughuli
Yaani fanya shughuli zako.
Amsikilize mtu mwingine sasa.
yako, wewe sikiliza mziki wako tu. Yani kama unaona mziki wako wewe ni bora zaidi, basi utawafuata watu wengine, si ndivyo?
Hakika. Kabisa.
Na wewe ambao unajiona mziki wangu mimi hauna message, kuna watu wako watakusikiza, kwa sababu watu wanaopenda vitu vya ovyo wapo wengi pia.
Wengi sana.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tuimbe tu, yani watu wao watapokea kile
No, yeah.
Tuimbe pote mbali.
wanachokiona kinafaa.
Toxi kama ana kitu hivi anataka Toxi anataka kusema nini? Anasema
Unajua kwa nini nimecheka?
Sure.
Ameongea sawa. Lakini lazima tukubaliane kwamba sisi ni watu wa kutoa message kwa jamii, ni wa kuwaburudisha, lakini pia tunapowaburudisha tusisababishe kuharibu kizazi ambacho kinakuja.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo Ameongea kwa vile fikra zake zilivyo, sijakataa. Sawa, lakini mimi nilikuwa ninacholenga, wewe imba utakavyoimba, lakini ifikie mwisho usiwafanye hichi kizazi ambacho kinakuja kituharibikie. Kwa sababu mimi mwenyewe na watoto pia.
True.
Alhamdulillah, Mungu amenijalia watoto. Kwa hiyo hao watoto watakuja kukuta huo mziki ambao unamfanya anaishi kwenye mazingira yale. Maana kizazi cha sasa hivi ujue sio mchezo.
Yeah, true.
Bora sisi alhamdulillah kidogo tunauelekea.
Hichi kinajua kila kitu yani.
Yeah.
Ukibonyeza button tukishajua mbele kinafuata nini.
Kimpa simu tu anafungua kila kitu.
Yeah.
Yaani hao si mchezo.
Mwambie tu si, mwambie Crown hiyo.
Sasa
Unajua brother Top C hajanielewa. Mimi nilikuwepo kwenye nanili point ya Beka kusema kwamba mabosi wanabeba wasanii ambao hawana talent. Si umeelewa? Mimi si support mtu kuimba matusi. Kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kuimba matusi.
Afale si machawa.
Si umeelewa vizuri? Kwa sababu matusi sio kitu kizuri ambacho
Ndio.
Hakika.
watu wanaweza wakakaa wakasikiliza.
Yeah, true.
Sio matusi tu actually kuimba tu, hata video ambayo maudhui yake yanaonekana kabisa hata nikikaa na dogo hatuwezi
Mwenyewe
Changamoto.
kuangalia, ni kitu kibaya.
hawezi kuangalia.
Lakini sasa huwezi kumlazimisha mtu akafanya unachokitaka wewe. Sijui umeelewa pointi yangu ya msingi.
Mimi nakuelewa vizuri nafahamu.
Huwezi kumlazimisha mtu akafanya unavyotaka wewe. Yaani wewe fanya side yako. Kama utaelimisha elimisha, kama utafanya, yani ni wewe side yako, alafu mwachie mtu mwingine afanye side yake. Alafu au watu wanaosema kwamba tunataka sisi tunachuja, ndio maana kuna BASATA. Kitoa wimbo wako na matusi, pigwa bani.
Maana tu siku hizi wanachuja tu wenyewe.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo yani ndio vitu viko hivyo. Kwa hiyo mimi brother anaongea kitu kizuri sana na ninakipenda sana. Lakini sasa huwezi sasa yani kufanya watu wote wakaa sehemu yako.
Kuwalazimisha.
Oh yeah.
Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Unaweza kuongea hivyo ni kitu kizuri, lakini mtu anasema brother vipi likaishiwa.
Yeah.
Umeelewa? Anatusema sisi limadi namna gani? Umeelewa vizuri? Kumbe sio, kaongea pointi na ni sahihi wakati yeye anaujua vizuri muziki.
Oh yeah.
Mimi nyimbo za Top C nimeimba sana, niko shule.
Yeah, true.
Sababu ya Orofa ni nyimbo yangu ya mazoezi. I swear to God. Yaani
Oh yeah.
Okay.
nilikuwa nikienda kufanya mazoezi kipindi niko Buguruni, sijaanza kujitegemea, nipo kwa dada yangu Mama Toma. Mimi naenda zangu Sukita nafanya, nilikuwa na hiyo sababu ya ulofa, alafu nina sumu ya penzi ya Bere Ndio ngoma zangu za mazoezi kibongo bongo.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimemsikiliza brother.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi sijamclash brother kwamba yeye anaongea kitu kibaya, hapana.
Oh yeah, true. Oh yeah, I yeah. Top C, nataka tumalizane na wewe.
Iko sahihi.
Wakati anazungumzia swala la sababu ya ulofa, na mimi nimekwambia hapa ni moja kati ya major hits, yani kiukweli hatuwezi kukataa.
Yeah. Haina mpinzani.
Yep.
Jocelyn aliwahi kulalamika kuna kipindi, kwa maana ya kwamba nyimbo yake mfano wa Nite Basi ni moja kati ya classic songs na kiukweli popote utakapoenda piga, lakini alikuwa anasema hapati mafanikio, hapati mapato yoyote ya ile ngoma.
Naam.
Yani alikuwa analalamika mpaka kuweka mambo sawa, kujua na yeye digital anavunaje, na akakwambia kuna namna mtu alichukua ngoma yake akaiweka kwenye digital yake, kwa mchizi anavunaga tu hela zake kinyamwezi, amekaa pembeni ametulia.
Noma kabisa.
Unapata mafao yoyote kupitia ngoma zako kwenye upande wa digital? Sababu sasa hivi wasanii wanavuna kule, au na wewe tayari kuna mwana ukienda pale kutafuta sababu ya ulofu unakuta mwana fulani sijui nani nani kaviki ameiweka pale, mwana anachambuaga tu mdogo mdogo mpaka siku zinaenda na hujagundua bado.
Ya, hiyo ni kweli, lakini ni bosi ndo nakumbuka kipindi kile alifungua marehemu Babu Sauji. Ya, kwa hiyo na unajua labda kitu ambacho tulifel sisi, tuliishi kindugu sana.
Yeah.
Ya, kwa sababu mimi aliponitoa Tanga tuliishi Magomeni pale Mtawasuni, na hata mkataba tukusaini mpaka amekufa. Na nilikuwa nikimuomba hata kusaini mkataba, tusaini bwana bosi, ananiambia subiri kwa sababu tuko hapa pamoja. Na kweli ukitoka sebleni unakuta bosi kakaa hapa anapanga mipango. Yuko na fulani fulani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilituangusha sana sisi.
Kwa mpaka leo yani hujui nyimbo zako ziko vipi kwenye digital platform?
Naziona na labda hii ambazo tumeanza sasa hivi, inshallah Mungu akijalia huenda ndo ikawa riziki yetu, kwa sababu waona kama hivi leo tunavyoongea, nimekuja na EP yangu ya nyimbo 3
Yeah. Okay.
Safi.
ya Mola nimefanya mimi na Pima Wenge, kuna Mzuri nimefanya peke yangu, na kuna Muda Wetu nimefanya na Eskide na Modha Wiz. Yeah.
Kwa hiyo hizo ndio tunaanza kuhesabia hapo.
Yaani ndio tunazitambulisha hizo tuelekee.
Hizi nyingine tumefanya family la.
Kwa sababu gani? Kuna vitu havilazimishiki. Ujue hata Beka hapa kuna vitu alikuwa anaviongea, kuna vya kupita, alafu kwa sababu bado unaishi ukalenga plan B. Ya, kwa hiyo tuko katika plan B na Damson Notation producer zangu na Nonji Records ambaye ndo mwenye studio ambao amenishika, na sio bosi, labda niseme ni mtu ambaye amekubali kunishika kwamba bwana, hapo utarekodi free, tutapambana hivyo hivyo ufanye video. Ya, kwa hiyo hata video utakayoiona hapo katika EP yangu kuna video moja. Lakini pia Mungu akipenda sio muda mrefu tutafanya mzuri na Monji.
Okay.
Ya, tutafanya video ya mzuri.
Basa, kazi hizo tunazo hapo Machiki.
Chiki ataziliza.
Oh yeah.
Yeah, hakuna shida. Beka pia ana ngoma mpya.
Yeah. Inaitwa Mpe.
Ina 4 days tu hii.
Yeah, eh?
Ina siku 4 toka itoke.
Oh yeah. Haya, tuandalie hiyo package ya Beka, package ya Top C, White On vipi?
Mimi leo nimekuja kuagea mashabiki zangu, au sio kazi mpya kabisa, nimefanya na Kusa.
Oh yeah.
Wimbo unaitwa I Love You, producer ni Shedi Clever, ni wimbo mzuri sana.
Yeah.
Mimi na imani watu wameupokea vizuri. Tokea nilivyotoa, ni mapokezi yake ni mazuri sana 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 sana. Unaona, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu pia, lakini pia namshukuru pia na Kusa naye support yake ambayo ameonyesha tokea tuna record, tokea tuna shoot, hakunisumbua mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo Mungu aendelee kumbariki pia na Watanzania wapokee mziki wangu kwa ajili ya kuweza kusaidiana sasa kupeperusha bendera yetu ya Tanzania kwenda another level.
Oh yeah. Oh yeah.
Naona bwana kaka zangu hapa na wote tunafanya kitu ili mradi watu tutambulike, yani Watanzania sehemu tofauti tofauti. Mtu kama Beka unamzungumzia mtu noma ujue.
Kabisa.
Wewe
Hatari kabisa.
Bado hatujafika, tunajikongoja kwa inabidi tuongeze speed.
unaona makorasi yale ambayo na Mega.
No.
Wameka.
No sana.
Noma sana. Kwa hiyo Mungu na imani kwenye nia pana njia. Kwa hiyo
Inshallah.
Hakika.
kila kitu kinawezekana.
Oh yeah.
Sawa.
Bana, tunawashukuru sana brothers kwa kuja leo. Tunatumai kabisa watu ambao walikuwa wamewamesu wamepokea vitu vingi vizuri, na naamini mashabiki zenu wapo na wataendelea kusupport kile ambacho mnakifanya. Top C amesema na EP yake inaitwa Mola.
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 Unaweza ukaenda kwenye platform zake sasa hivi unatumia Top C, sio?
Ya.
Social media zote.
Na
Kwa hiyo ukienda pale, nenda YouTube pia, tujaribu kusubscribe, kuendelea kumuongeza numbers.
inaitwa Top C Classic.
Top C Classic.
Top C Classic.
Yeah.
Haya, hiyo ndio username ambayo anaitumia Top C kwenye YouTube channel. Kwa hiyo ukienda pale subscribe, tuendelee kuongeza namba. Beka Title the same.
Yeah.
Na yeye ana goma lake, lakini kwenye mitandao yake ni Beka Title,
Beka Title TZ.
Beka Title Tease kama kawaida tuko White On.
Bali life. Yeah.
White ni ambassador na
White On Ambassador. Jamani mashabiki.
Nenda kama balozi. Yeah.
Sawa, tuna pay bill alafu tunakuja kusikiliza joint zote tatu za ndugu zetu, na sisi tunakuwa tumewabariki hivyo. Leo ni siku yetu ya kujamulia mambo, tunaamua tu tuondokaje. Kinachokuja kichwani ndio hicho hicho tunasepa nacho.
Ofisi ya kwetu kwa tunaamua lolote.
Hapo umemaliza kabisa.
Wanakuambia hapa ni nyumbani.
Hapa.
Si ndio bwana? Sisi bado tupo mpaka 12 kamili jioni. Mimi ni Traveler Bang last.
Sahihi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.